Tukiendelea na maswali anaitwa Dove D Platnumz anasema kwamba umewahi kujuta kutoa mimba?
Mambo mengine nayo huyu kafikiria nini?
Ndo kauliza swali.
Kufanya kitu hicho lazima mtu ujute hivyo.
Eh.
Mambo hayo mambo makubwa haya mpaka Mwenyezi Mungu hayataki, lakini ujana unakuwa unakutia wehu
Eh. Unashindwa kujua.
unashindwa kujua, lakini unakuja kujutia wakati huu.
Eh. Eh.
Tunajuta, najuta mimi, lakini wakati huo ndo nimesimama, jina limepamba moto, afu na ujauzito wapi na wapi.
Mhm. Katore habari huko.
Lakini na astaghfirullah, namuomba Mwenyezi Mungu anisamehe, kwa sababu pengine mume wangu angekuwa rais, pengine angekuwa shehe mkubwa, lakini ujana, akili za kunani.
Mhm. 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 Mhm.
Na ninawaambia vijana waliokuwepo wasifanye vitu hivyo, tunajuta.
Mhm. Mhm. Mhm.
Japo inshallah alhamdulillah Mungu kanijalia nilikuwa na watoto wanne, lakini ningekuwa nao 10.
Mhm. Mhm. Mhm.
Pengine mwingine angetoka angekuwa huyu, mwingine angekuwa hivi, angekuwa hivi.
Pengine sasa mwingine angekuwa hata IGP hivi.
Kitu kibaya, najuta.
Unajua.
Najuta na wanasema sisi kwenye dini yetu, kitu unachokijutia usipende kukisema.
Eh. Ah.
Usiniulize tena.
Siuze tena. Lakini ngapi ambazo ulitoa?
Usiseme babangu vibaya.
Yaani tukimalizia kwa hilo.
Vibaya. Vibaya, Mungu anisame vibaya.
Mbili zinafika.
Tuache. Tuache.
Au nyingi kabisa hata hutaki kukumbuka.
Yaani sitaki kukumbuka, yaani sitaki hata kusikia. Sitaki hata kusikia. Yaani sipendi kusema sasa.
Yaani kwani watoto wako walio sasa hivi tukiacha Marehemu Omar ambaye tunamfahamu ambao wapo sasa hivi ambao ni wangapi?
Watoto watatu sasa hivi nao.
Na
Wanaume wawili, mwanamke mmoja.
Yule ambaye mwingine Omar ndiye alifariki pia ndo alikuwa wa kiume.
Wa kiume. Nilikuwa na watoto watatu wanaume, mwanamke mmoja.
Kwa hiyo inawezekana ungelikuwa nao kaa 20. Inawezekana.
Ningekuwa na watoto wengi, maana nyingine zimetoka kwa uwezo wa Allah, hayo sio kwa kutaka mwenyewe.
Mm.
Huyu marehemu mwangu alikuwa na ujauzito wake wakati ya mwanzo, lakini nikapata accident, ilikwenda Kariakoo, nikapata accident ya usiku ya mvua kubwa ile.
Mm.
Kuna mashimo yale ya karo, lilikuwa shimo moja halijafunikwa vizuri, nikaingia mguu mmoja, nikajitisa ile tap, mimba ikatoka.
Ah, yeah, yes. Okay. Ah. Wakati yeye amefariki alikuwa cha akiwa okay, okay.
Yuko hai. Yuko hai, ehe. Basi ni wakati ule wa mabomu ya Mwembe Chai, pia nilipata athari kwa ajili ya mabomu.
Eh. Okay.
Mimba nyingine ilitoka.
Okay.
Bomu la machozi, nilikimbilia kwenye nyumba wakati nilikuwa mjamzito. Siku ile ilikuwa kitahanani kule Mwembe Chai. Mimi natoka kwenda kwenye show, gari inakwenda kunipeleka kwenye show ambayo imewekwa kawaida inakuja kunichukua. Imechelewa, nikaona nachelewa kazini, mbona wao wananichelewesha? Nikatoka nikaja nikapanda daladala.
Mhm.
Manake magari pia njiani yalikuwa hayaonekani, mateksi. Sasa kwani mateksi hayaonekani? Kuna nini? Mimi sijui. Nikapanda daladala ili nishuke pale Friends Corner, ndo kulikuwa kuna show karibu na hapo ninapokaa. Kufika mbele daladala ikasema bwana sisi huko hatuendi, kuna mabomu. Nikashuka, nikatembea kwa mguu, nisogee mbele pale nitafute usafiri nipeleke kazini. Wanakuja vijana, fanya fujo uone huko.
Mhm.
Sasa kuna hadhara ya watu, watu mjikusanya vikundi wanarusha. Mimi pale nilipopita palikuwa na kikundi cha watu wakarusha pale. Mimi nikakimbia kati kwa kati, wakati hata Dar es Salaam sijui vizuri, nikaingia kati kwa kati, nikatokezea kati kati, sijui ndo Mburahati, sijui ndo wapi, hata sielewi. Sio Mburahati, mkono wa huku hakuitwi Mburahati. Hapa katikati sijui ndo kunaitwa nani. Nikaingia kwenye nyumba. Ile nyumba niliingia babangu, likarushwa bomu, likaja uani pale pale kwenye nyumba ile niliyoingia.
Mhm. Ah, ndani ya nyumba ile ile. Ehe.
Si nyumba zile zilizojengwa huko mbele, nyumba kubwa, afu nyuma kuna mabanda ya nyuma na uani panakuwa wazi, likaingia pale ndani.
Ehe. Nyumba
Ule moshi ukaniingia tumboni, nikawa najisikia vibaya. Nasikia moto kwenye tumbo. Narudi nyumbani na kunywa maziwa labda mpaka bahati mbaya
Ujauzito ukatoka.
mimba ikatoka.
Okay. Na hapo tukizungumzia hapo hapo katika swala hilo la ujauzito. Unahisi nini hasa kilisababisha? Tukizungumzia tu kidogo kwamba hadi wewe ukaamua kuingia katika ile hali. Ilikuwa ni mtu ambaye ulikuwa naye uliona haeleweki ama
Hapana, ndio nakwambia kazi hiyo wakati wa moto.
Ah.
Super ndio watu ndio wananitegemea, ndio superstar bila kuonekana Khadija Kopa kwenye ukumbi.
Okay. Uh-huh.
Jamani, Khadija Kopa wewe. Wakati huo nilikuwa nikiingia kwenye ukumbi mimi saa 9 ukumbi ushajaa, napitishwa na mabodyguard.
Ehe.
Ah bwana, enzi zetu hizo za tarabu.
Ehe. Enzi zenu hizo. Mhm.
Unapitishwa na mabodyguard. Kwanza ukitaka na shida ya Ria unauliza, wewe Ria unamjuaje?
Ehe.
Oh, maana mimi si ndugu yangu. Amekuambia nani?
Ehe.
We ni nani? Yaani unaulizwa maswali, kuniona kwangu, kuniona kwako tabu.
Binde shughuli.
Naingia kwenye Prado, nashushwa kwenye Prado, nikiingizwa ndani naingia kwenye pazia.
Ehe. Ehe.
Natoka kwenye pazia nasimama stage. Nikimaliza kuimba niko kwenye pazia napitishwa nyuma kwa nyuma naingia kwenye Prado, niko nyumbani.
Mhm.
Sionekani upuuzi baba wakati huo.
Mhm.
Sasa na mimba hii tena na ndo pesa zinaanza kuingia ndo tunajenga huko tena.
Mm, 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 mm.
Unasema hii mimba si huwezi kujua itanihangaisha vipi, hii nitaweza kufanya kazi mimi?
Mm.
Mnashauriana na mwenzio. Ah, bwana, bwana, tu tukatoe. Ujinga.
Mm.
Ujinga.
Na ukakubali bila kujua tu.
Bila kujua, lakini ni ujinga kabisa.
Na unajutia mpaka leo.
Ni ujinga, unajutia, unajutia.
Mm.
Maana ningekuwa na watoto wangu kama 7 hivi sasa hivi ningejisikia raha.
Mhm.
Ujinga.
Ya kwao ni ujinga tu. Na unawaambia vipi kutoa mimba?
Nawaambia wasichana, hata ukipata mimba uko shule, musijaribu kwanza kupata mimba.
Mm. Mm.
Kwa sababu ukiwa shule, kwa sababu huu wakati tunakoendea huu wakati huu wetu tuliokuwa nao huu, bila kusoma ndugu yangu umeumia.
Ehe. Aha.
Sio wengine Mwenyezi Mungu ametujalia tumepata midomo, angalau tunaisemesha, tunapata riziki.
Mhm. Mhm.
Lakini vile vile tumepata tabu kwa sababu tungekuwa tuna madiploma na manini, hawa tunawafanyia kazi wasingetudhulumu.
Mhm.
Wewe ukisoma ukija ukiimba na umesoma, hutadhulumiwa, utadhulumiwa kwa kutaka. Vile vile hutateswa na mwanamume, utateswa kwa kutaka mwenyewe.
Mhm. Mhm.
Kwa mapenzi yako tu, kwa bwana mimi ninampenda, nitasubiri hapa hapa mpaka nikate mkono.
Mhm.
Upo. Kusoma ni muhimu, usijaribu kupata mimba ukiwa uko shule. Kwanza wakati huku unataka kusoma na huku mjamzito utataka tu mambo ya kwenda kutoa mimba. Na kutoa mimba ni kitu kibaya sana. Kwanza
Mhm.
uhai wako.
Mhm.
Pili, kuna kutoa mimba njia, kutoa mimba ambako si salama. Kwa sababu hakuna hospitali inataka kutoa mimba tu hivi hivi bila kwa wewe ukawa na matatizo.
Mhm.
Maana mimba unaweza kutolewa hospitali lakini ukiwa una matatizo.
Mhm.
Kwa hiyo utakwenda kutoa huko mimba kwa ovyo ovyo, utakuja kupata matatizo. Vile vile unaweza kuharibu kizazi. Unaweza kuregeza kizazi chako, baadaye ukaja ukakosa mtoto.
Mhm.
Kwa hiyo hivi ni vitu vibaya sana. Unaweza kuambukizwa maradhi, wakati mwingine unakwenda huko vifaa sio visalama. Kutoa mimba ni kitu kimoja kibaya sana. Vile vile na imani kwa Mwenyezi Mungu pia. Sisi kila wakati unakaa unajutia, unaomba, unasema sijui Mwenyezi Mungu atanikubalia ombi langu ili anisamehe na nini. Kwa hiyo inakuwa inakukereketa kwenye moyo, huishi kwa raha. Kwa hiyo si kitu kizuri kutoa mimba. Nawaambia wasichana wangu, si kitu kizuri kutoa mimba. Ukiwa umeshamaliza shule umepata ujauzito, wala usitoe. Lea mimba yako, upate mtoto wako, mlee kwa salama na mambo mengine. Wanasema kufanya kosa sio kurudia kosa.
Sio kurudie kosa. Mhm.
Ukishapata mimba ya kwanza, mimba ya pili, jichunge, ufanye kazi zako, ulee mwanao, uwe unazaa mwenyewe kwa mpango, unasubiri mumeo anakuoa, unazaa naye kwa mpangilio ule mnaopenda wewe na mumeo.
Mhm.